Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2026 ambapo vilabu mbalimbali nchini Tanzania vimedhamiria kufanya mambo makubwa. Miongoni mwa timu ambayo imedhamiria kufanya mambo makubwa ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo siku ya leo wameweza kufanikiwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kigamboni United B chini ya umri wa miaka 19, ambapo klabu hiyo inashiriki ligi daraja la kwanza yani Championship, ambapo klabu ya soka Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 0, ambapo kwa upande mwingine ni sehemu ya mwendelezo wao mara baada ya kutoka kucheza mchezo wa kirafiki hapo siku ya jana dhidi ya Kigamboni United na kushinda kwa upande mwingine mabao 7-2. Kwa siku ya leo tena klabu ya soka Yanga wamerejeana na klabu ya soka ya Kigamboni United, ambapo kwa upande mwingine wameweza kushinda 7-0. Katika mchezo huo klabu ya soka Yanga Sports Club walikuwa aggressive sana, tukisema kwamba aggressive yani walikuwa kwamba makini, yani wanaangalia kile ambacho wameweza kufundishwa chini ya kocha Mankioba, basi kwa upande mwingine walikuwa wakikifanyia kazi. Fahamu katika mchezo huu bao la kwanza la klabu ya soka Yanga lilipatikana kupitia kwa Eric Mwijage, huku assist akitoa Miambo. Bao la pili la klabu ya soka Yanga lilipatikana kwa mkwaju wa penati, ambapo penati hii imeweza kupigwa na Sheikh Toure. Sheikh Toure miongoni mwa washambuliaji wapya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bao la tatu la klabu ya soka Yanga likapatikana kupitia kwa Sheikh Toure, mfungaji wa bao la pili akaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu mara baada ya kazi safi, yani assist safi kufanywa na Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Lakini bao la nne la klabu ya soka Yanga imeweza kupatikana kupitia kwa mchezaji Kazimoto, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, huku bao la tano la klabu ya soka Yanga likipatikana kutokana kwa mchezaji Kazimoto akipokea pasi safi ambayo imeweza kupigwa na mchezaji Hausin Zakwani ambaye ameweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la tano kwa kutoa assist safi, Zakwani akimpa Kazimoto. Bao la sita la klabu ya soka Yanga limeweza kupatikana kwa mchezaji Zakwan ambaye alitoa pasi ya bao la tano, basi yeye akaweza kushinda bao la sita ambapo akipokea pasi safi iliyopigwa na Sheikh Ibrahim Toure. Na bao la saba la klabu ya soka Yanga limeweza kupigwa na Max Nzengeli Mpia akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Shadrack Isaka Boka. Na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Kigamboni United yani B 19, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa pale Avic Town, ambapo ikumbukwe kikosi cha kwanza cha klabu ya soka Yanga golini alianza Djigui Diarra, fullback namba 2 Kibwana Shomari, fullback namba 3 Shadrack Isaka Boka, center back namba 4 akianza Bakari Nondo Mwamnyeto, center back namba 5 Abdulnasir Gamali. Eneo la kiungo namba 6 aliweza kuanza Duke Abuya, winga namba 7 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club aliweza kuanza mchezaji anafahamika kwa jina la Allan Okello Starboy, huku eneo la kiungo namba 8 la klabu ya soka Yanga akianza Mudathir Yahya. Basi katika eneo la mshambuliaji namba 9 aliweza kuanza mchezaji anafahamika kwa jina la Sheikh Ibrahim Toure, kiungo namba 10 akianza Hussein Zakwan, winga namba 11 Eric Mwijage. Kwa tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kiweza kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kigamboni United katika mchezo wa kirafiki uliochezwa Avic Town na klabu ya soka Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 7-0. Huu ni mchezo wa pili mfululizo wa klabu ya soka Yanga wanacheza wa kirafiki. Mchezo wa kwanza walishinda 7-2, huu wameshinda 7 mtungi. Kwa hiyo mpaka sasa katika michezo miwili wameshinda mabao 14 na kuruhusu mabao mawili pekee.